Mwaliko wa ndugu wangu Zahir. Zahir nomuya kabisa. Ruto nomuya Nadonya. Asante. Mimi nataka tu niongee kama mama na niongee mambo ya morals. Nimesikia mandugu zangu wameongea mambo ya ukabila hapa, na mimi nasema jameni, tukisema tulete ukabila Kenya, sisi kina mama tutaweza kweli? Imagine mwanaume akitoa mbegu yake, yeye inajiita jina yake, na wewe mama ukipokea inajiita jina yake. Kwa mfano wewe ni Mkalenjin, alafu umezaa mtoto Mkisii, alafu ukabila ikuje wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya vile mnaniona hivi. Mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluya. Sasa hapo ndasema mimi ni kabila gani? Mimi kuanzia hapa hivi kwa shingo kurudi chini, kwa sababu ndio iko na mali ya watoto na multiplication, mimi ni Mluya. Alafu hii kichwa yangu mimi ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi ni Mkenya, si ndio? Na mimi najua nimesikia wakisema hapa tuko na wamama kutoka Kericho wameolewa hapa. Na pia kuna vijana kutoka hapa wameoa huko, si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kina mama, mambo ya ukabila tukatae. Na mambo ya morals ya watoto wetu. Biblia ilitupa laana, ikasema mtoto mpumbavu ni mzigo ya mama, si ndio? Kwa hivyo leo hii sisi tukikubali watoto wetu watukosee heshima, wakosee viongozi heshima, wakosee majirani heshima. Muhenga alisema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? Na anayejua uchungu wa mama ni nani? Kwa hivyo saa zile mama atakuwa mtoto wake anafunzwa na ulimwengu, huyo mama atakuwa anasikia kivipi? Si ni machungu ya ajabu? Kwa hivyo tuhakikishe ya kuwa hata maadili kwa watoto wetu tunayatilia maanani. Na nataka tu nimalize nikiongea mambo ya gender based violence. Wakati ule nilikuwa South Mugirango, nikauliza wamama huko kama bado wanapigwa, wakasema waliwacha. Nyinyi wa hapa Nyaribari, wazee wanawapiga? Wanawapiga. Lakini mimi nimeona kwa TV jana kuna mama ambaye alikuwa amepigwa, amekatwa na panga kwa kichwa. Nyinyi mliona? Nikajiuliza huyo mwanaume ambaye ni bwana ya huyu mama, kwani yeye alikuwa amenyimwa ile fimbo Mungu alimpa ya kupiga kina mama? Huyo mwanaume ako nayo kweli? Ni kama hana, si ndio? Na kama alikuwa hana, si angesema jirani amsaidie jameni? Mimi nataka niseme wanaume wawache kupiga kina mama na fimbo, si ndio? Hii marungurungu wanatumia kupiga naye kina mama wawachane nayo. Watumie fimbo ambayo Mungu aliwapea. Si ni kweli? Tupigwe tu na hiyo fimbo na tutasikia maneno na upendo itaendelea na mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, mkumbushe wazee wenu fimbo wanatakana wawapige nayo. Na nyinyi wanaume ambao mko hapa mnapiga wanawake na fimbo zingine hamkupewa na Mungu, tunasema mfanye nini? Ama tuwaombee ikatwe, si ndio? Haya, sawa. Mungu amani awabariki sana.
Papa wanje wayanza khusinyikha.
Asante sana. Sasa namwalika. Oh, pesa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Kumbe mmepiga hesabu kabisa. Mumeangalia. Mnajua wageni wakienda si tuko hapa. Ama tusongeze mbele. Leo leo tutamalizana. Sasa dada yetu Mheshimiwa Lilian Soi kutoka Trans Nzoia, Women Rep wetu, ametupatia shilingi 50,000. Sasa namwalika na nataka mumkaribishe kwa fujo, kwa shangwe na vigelegele dada yetu Mheshimiwa Women Rep kutoka jirani Migori, Fatuma Full Network.